Maafisa wa vitengo vya usalama kaunti ya Tana River wamehamasishwa kulinda haki za makundi spesheli ya wanajamii kama vile watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wale walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi. Kwa mujibu wa Samantha Wangari na Caroline Ochieng kutoka mashirika ya kijamii ya Teens Watch na Chao mtawalia, mpango huo chini ya ufadhili wa Global Fund unanuia kuhakikisha makundi hayo yanapokea huduma kwa misingi ya haki za kibinadamu.
Basically, we focus on harm reduction services targeting the female sex workers ambao in Tana River tuko na watu zaidi ya 1800, wale madada poa. Vijana ambao wanatumia madawa tegemezi tuko na zaidi ya 120. So katika hizi program za Teens Watch na Amkeni tunaangazia kwamba hali zao za kiafya zinaangaliwa na wale labda ambao wameathirika na HIV wanaweza kupata tiba, ambapo wanapata tiba ya ARVs, na labda wale ambao wamekuwa exposed wanapata tiba ya PEP, na wale ambao wako katika ile athari bado wanapata tiba ya PrEP. So sisi tuna ensure kwamba hali ya ule client ina angaliwa na anapata matibabu anayofaa, na pia aspect ya legal aid anaangalika in terms of case reporting.
Katika harakati yetu ya kazi kumeonekana kwamba kuna a lot of stigma ama unyanyapaa ambayo inadirectiwa towards wale wanaoishi na virusi ama watu wanaoishi na watu wanaishi na virusi. Unapata familia ya hao watu wanaoishi na virusi, watoto wao kule shuleni, spouses zao kwa kazi zenye wanafanya. Mtu akijulikana kwamba ana virusi vya ukimwi katika hii jamii letu, inakuwa anatengwa sana. So tulikuwa leo na mkutano na hao police officers tu kuhakikisha kwamba wakati wana handle vitu zao katika nafasi zao za kazi, wanahakikisha kwamba wanazingatia kabisa kuhakikisha kwamba watalinda haki za kibinadamu za hawa watu.
Kamanda wa polisi gatuzi dogo la Tana River George Madolio ametoa wito kwa wanajamii katika makundi tofauti kuwa huru kuripoti kesi zote za dhuluma dhidi yao na kuhakikishia kuwa kitengo cha usalama kinatumikia jamii kwa usawa.
Viongozi wetu wa usalama wameweza kuelezwa ama wameweza kueleza namna ya haki za kila mmoja zinaweza kutekelezwa, na kuwasihi tu wale ambao wanaathirika kwa njia moja ama nyingine waweze kuwa huru kuja kuripoti kesi yote ambayo inawahusu. Manake tumepata kuwa katika jamii zetu kuna wale ambao wanaogopa kuja kuripoti hizo kesi, hasa wakiogopa yale maadili ambayo yaliwekwa katika jamii, pengine kufuatilia pengine masuala ya dini, masuala ya kijamii, that is religious and traditional constraints. Wanaogopa kuwa wakienda kuripoti jamii itachukulia namna gani. Hivyo imekuwa ni changamoto. Tumeeleza kuwa jamii iweze kuhamasishwa ndiposa iweze kujua kuwa haki za kila mmoja zinalindwa kwa usawa na sekta yetu ya usalama.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.